Haleluya, ndugu ambao mnatufuatilia katika kipindi cha Morning Light kutoka hapa Gilgal, naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisheni nyote tena asubuhi ya leo katika kipindi chetu hiki cha Nuru ya Asubuhi, na naomba nikusalimie katika jina takatifu la nguvu sana la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninayezungumza pamoja na katika kipindi asubuhi ya leo ni Askofu Elia Sentozi kutoka hapa Gilgali. Ninaomba niweze kusoma katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8. Wafalme wa kwanza 19 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8. Maandiko yanasema, basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyofanya Eliya na jinsi alivyoua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya ujumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipo kufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao. Naye alipoona hayo, aliondoka akaenda aihifadhi roho yake. Akafika Beersheba, mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe, akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Naye akajinyosha akalala chini ya mretemu. Na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala, akanywa, akajinyosha tena. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa, akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka, akala, akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Ndugu ambao mnanifuatilia katika programu hii, leo nataka kuzungumza ujumbe unaoitwa inuka ule. Inuka ule, hivyo tu, inuka ule. Huyu ambaye tumesoma habari zake aliambiwa maneno haya ambayo ndio nataka nikwambie, na alikuwa katika hali, mazingira, mapito ambayo pengine yanafanana na mmoja wapo wa watu wanaonisikiliza katika asubuhi ya leo. Alikuwa katika hali ambayo tuweza kuita kutamani kufa kuliko kuishi. Alikuwa katika hali ambayo kila jambo anaona halina maana tena kwenye maisha yake, kwa sababu moyo umeshuka, amevunjika moyo, ameshuka moyo, kiwango cha juu sana cha kukata tamaa. Amefika mahali ambapo anaona kana kwamba yote ambayo ameshayafanya, akiyajumlisha yote, anaona jibu lake ni sifuri. Kwa miaka yote na nguvu zake zote alizokwisha kuzitumia kufanya yote aliyoyafanya, sasa anajumlisha tangu mwaka alioanza, jitihada nyingi alizofanya, kila alichokifanya sasa kinafikia hesabu ya sifuri, kana kwamba akitazama nyuma hakuna alichokifanya, kwa sababu yote yamemfikisha kwenye sifuri. Kwa nini yamemfikisha kwenye sifuri? Kwa sababu pamoja na miujiza mingi alikwisha kufanya, pamoja na kwamba amekwisha kuleta ushindi mwingi katika Israeli, amekwisha kushinda miungu mingi na hata juzi tu amemaliza kushinda Baali na manabii wake wote wa Baali. Lakini jumla ya yote sasa anakufa tena kwa sababu ya kazi hiyo hiyo. Ametamkiwa kuuawa. Yote aliyofanya mwisho wake hakutani na tuzo, hakutani na pongezi, hakutani na mtu anamtia moyo, hakutani na mtu anamwambia hongera, hakutani na watu wanasema tunasimama na pamoja na wewe. Umeua manabii wote wa Baali, sasa tuna uhuru wa kumwabudu Mungu.
Mtumishi wa Mungu Eliya, njoo utuongoze sasa tuanze kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Wale ambao amepigana kwa ajili yao hata hajui wako wapi, bado alichokutana nacho ni Yezebeli anamwambia kesho muda kama huu na kuondolea kichwa chako, yaani na kukata kichwa, yaani na kuua. Ndicho tu amekutana nacho. Akigeuka kulia yuko peke yake, akigeuka kushoto yuko peke yake, hata akiangalia juu yuko peke yake, akiangalia mbele yake yuko peke yake, akigeuka nyuma bado yuko peke yake. Wale wote ambao alikuwa amesacrifice, amejitoa kwa ajili yao, haoni hata mmoja yuko pamoja naye katika kipindi hicho, haoni wa kusimama pamoja naye katika kipindi kama hicho. Anajiona yuko peke yake, hakuna mtu mwingine yuko pamoja naye katika kitisho kikubwa kinachopelekea kuondolewa kwa uhai wake. Haoni mtu yuko pamoja naye. Wote ambao walikuwa wamejidhabihu ili kwamba sasa wapate uhuru wa maabudu Mungu bado hawaonekani. Hakuna anayesema sasa na sisi twaweza kusimama pamoja na wewe. Kwa katika mazingira kama yale, akafikiri cha kufanya, akajaribu kukimbia akiwa na mtumishi wake. Mtumishi wake hana neno la kumtia moyo, mtumishi wake hana majibu, wala mtumishi wake hana neno la imani. Akamwambia, wewe baki hapo, mimi naendelea mbele. Akakimbia mwendo wa siku nzima tena kutoka Beersheba, akaingia katika jangwa la kusini mwa Yuda, jangwa la Beersheba. Wakati alipokuwa katika jangwa hilo, jangwa la Beersheba, na akasema, akafika mahali akaketi chini, akasema yatosha. Neno hilo yatosha ni neno la kawaida kwa vinywa vya watu wengi. Wengi wameshafika hapo wakasema yatosha. Wengine walikuwa wanafanya huduma, wanamtumikia Mungu, majaribu yakawa mengi, wanafanya vitu kwa miaka mingi, wameshaomba sana, wameshahubiri sana, na mambo mengi wameyatenda, lakini wamefika mahali kila kitu akikujumlisha yote aliyokwisha kuyafanya kwa muda wote yamekuwa kama sifuri. Sasa neno yatosha ndilo liko kinywani, yatosha, yatosha. Akisema yatosha, maanake nimesema sitaendelea tena. Mwisho wa nguvu zangu uko mahali hapa, nimefika mwisho wa nguvu zangu, mwisho wa jitihada zangu umefika, yatosha. Mwisho wa kumtafuta Mungu umefika mwisho, yatosha. Mwisho wa kuendelea kumtumikia Mungu umefika mwisho, sasa umekwisha kufika, yatosha. Watu wakisema yatosha, wamekwisha. Shatamka yatosha, kinachofuata ni kama kifo, kifo cha huduma, kifo cha kazi. Fanya kazi nyingi, pambana kwenye maisha, kama ni kwenye biashara amejaribu, akaenda kwenye ikashindikana, kaenda kwenye kilimo nako akajaribu, nako akijumlisha nguvu zote kwisha kutumia, anajumlisha anapata sifuri. Amejaribu kubadilisha makampuni na waajiri, ameshatoka kwa huyu kaajiriwa kwa yule, kampuni hii kwenda hii, lakini matunda ya kufanya kazi kwake na mazingira na mapito anayofanya yote akijumlisha anapata sifuri. Sasa anafika mahali fulani anasema yatosha. Akisema yatosha, maana yake anasema ni bora kufa kuliko kuishi, maana sioni faida ya kufanya kazi. Kazi zote nimefanya, miaka yote nimefanya kazi, hakuna matunda ya kazi hizo, yote yameishia kwa sifuri, hayanizalii faida wala matokeo. Yawezekana umefanya vitu vingi sana, vitu vingi sana, vitu vingi sana, lakini kile ukivitazama unapata sifuri. Umejaribu kuwa mvumilivu katika hili na lile. Kuna mambo mengi umekutana nayo ya mapito ya maisha, ya mapito ya watu wamekupitisha. Umejitahidi kusaidia huyu, kasaidia yule, tetea yule, simamia yule, Mengi, kutana mahitaji ya watu wengi sana, umesaidia sana, umetoa mali, umetoa sadaka nyingi, lakini mwisho, baada ya kutoa sadaka nyingi, wewe katika uhitaji, hata ukiita unaona kama hakuna anayekuitikia. Ukitafuta unachotafuta unakuwa kama hupati. Baada ya yote hayo, unafika pointi unasema sasa yatosha. Na ukishasema sasa yatosha, umeisha. Akili imegota, haiendi tena, haifikiri zaidi. Huwezi kupiga hatua nyingine ukishasema yatosha. Huwezi kwenda mbele tena wala kwenda nyuma tena, umegota, yatosha. Umeganda, akili inaganda, kila kitu kinaganda, maisha yanaganda, yatosha. Yawezekana umefika mahali kila kitu kimeganda sasa, hata namna ya kufikiri hujui cha kufikiri, hata kwenye kufanya hujui cha kufanya, hata kwenye kusema hujui cha kusema tena, hata kwenye kwenda hujui pa kwenda tena. Sasa umefika mahali panaitwa yatosha, na ukishafika mahali panaitwa yatosha, basi huendelei tena, umeganda, nalobakia ni kufa. Kwa Eliya alipojumlisha huduma zake zote, na sasa ndiyo majibu haya, ameshafufua hata mtoto Msarepta, sasa imeishia hapo. Ameshafanya vitu vingi, sasa ni kama imeishia hapo. Ameshapambana hata kujaribu kutetea mtu aliyeuawa pasipo hatia, ambaye Ahabu alitaka kumnyang'anya shamba lake la mizabibu. Sasa anasema yatosha, yatosha. Nisikilize mtu wa Mungu, wakati amesema yatosha, amelala chini, anamwambia Mungu yatosha, naomba uondoe uhai wangu, maana mimi si bora kuliko baba zangu. Yatosha. Mungu, sasa chukua uhai wangu, sistahili kuishi tena, maana ya kuishi sioni. Sistahili kwenda kufanya kazi tena, maana ya kufanya kazi sioni. Sistahili kuendelea na wokovu tena, maana ya kuendelea na wokovu sioni. Sistahili kuendelea kuwa mwanafunzi kusoma, maana ya kuwa masomoni sioni. Sistahili kuendelea kuwa kwenye huduma, maana ya kuwa kwenye huduma sioni. Amefika hapo, anasema yatosha. Sasa Mungu, chukua uhai wangu. Mungu sasa anakuja na jibu ambalo ndilo linakuja kwako asubuhi ya leo. Jibu linasema inuka ule. Akainuka tena, alipotazama kando akaona mkate umeokwa kwenye makaa na pembeni kuna gudulia la maji. Akala mkate akanywa na maji, akalala tena, akasema yatosha, nife tena. Mungu akarudi tena akamwambia Eliya, inuka ule. Alipoinuka akakuta tena kuna mkate mwingine na gudulia lingine la maji. Mungu akamwambia inuka ule, kula, maana safari hii bado ni kubwa kwako. Akainuka akala. Mungu anamwambia bado kuna kuendelea, kuna mambo hujamaliza, inuka ule, safari inaendelea. Na ndio ujumbe wangu asubuhi ya leo, inuka ule, safari inaendelea, bado kuna zaidi ya hapo, bado kuna nguvu utaongezewa za kuendelea zaidi ya hapo. Bado hujafika kwenye kusudi la Mungu, hujafika mlima wa Mungu, Hujafika mahali pa kukutana na Mungu. Yawezekana unakata tamaa, lakini muda, wakati na mahali Mungu ameandaa kukutana na wewe hujapafikia. Inuka ule, endelea. Chakula ni hiki unachokisikia sasa, ni neno la Mungu. Kila ukijisikia kukata tamaa, inuka ule. Usiseme yatosha, inuka ule. Ukijisikia kila ulichokifanya chochote kama kina amaunti kwenye sifuri, inuka ule. Bado nguvu ya kuendelea utaipata. Ukiona kama mambo yote umekwisha kufanya hayana faida kwa maisha yako tena, inuka ule. Liko neno la Mungu la ziada, ukishakula linakupa nguvu ya kuendelea. Ukishaona kama hata sababu ya kuendelea kuokoka haina maana tena, bora uache wokovu, inuka ule. Shakula tena, utaona nguvu ya kuendelea na wokovu. Ukiona kama nguvu ya kumtumikia Mungu imeisha, ni bora uachane na kila kitu, inuka ule. Chakula kuna nguvu ya kusaidia kwenda kutumika tena mpaka utakapofika mahali pa kukutana na Mungu, panaitwa mlima wa Mungu, Horebu. Utafika hapo, utakutana na Mungu moja kwa moja, uso kwa uso, na Mungu atakwambia cha kufanya. Inuka ule, safari bado inaendelea. Inuka ule, usichoke, usikate tamaa, inuka ule. Kiona kama kila kitu cha kukatisha tamaa, hakuna haja ya kuendelea tena. Hata sadaka unaona usitoe tena sadaka zako, maana hazijakuletea matokeo. Inuka ule. Nguvu ya kuendelea kutoa itazaliwa na utaendelea. Mungu akupe neema asubuhi ya leo, na ujumbe wa asubuhi ya leo ukupe jibu kwamba kila mahali pa kusema yatosha ndipo mahali pa kula tena. Kila hatua ya kusema yatosha ndiyo hatua ya kula tena. Mungu wa mbingu na nchi akutie nguvu katika hayo niliyosema na wewe. Baba Mtakatifu, naomba niseme asante kwa ajili ya wote walionisikiliza na asante kwa ajili ya neema yako ambayo ipo kumtia nguvu na kumwezesha moja moja tena kuendelea mbele. Sasa iko nguvu ya kuendelea mbele hadi kumkutanisha na wewe katika jina la Yesu. Baba, naomba na kushukuru, amen.